Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo afanya mazungumzo na Jenerali Kim Yong Chol wa Korea Kaskazini katika jitihada za kukutanisha marais wa nchi hizo mbili. Wakenya waandamana kuonyesha hamaki zao dhidi ya maafisa wa serikali wanaotuhumiwa kuhusika na ufisadi wa dola milioni 80. Wamechoshwa.
Wezi wote wa mali ya umma warudishe, waende kotini na waende jela na warudishe mali yote ya umma ambao wameiba.
Hofu na wasiwasi wazidi kutanda nchini Uganda kufuatia utekaji wa zaidi ya watu 40 tangu mwanzo wa mwaka huu, wengi wakiwa wanawake na watoto. Na katika habari za michezo usiku huu, Zidane abwaga manyanga. Siku tano tu baada ya kushinda klabu bingwa Ulaya kwa mara ya tatu mfululizo, Zizou asema Real inahitaji sauti mpya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo anasema alikuwa na mazungumzo mazuri wakati wa chakula cha jioni na Jenerali Kim Yong Chol, Mkorea wa Kaskazini wa ngazi ya juu kuwahi kuzuru Marekani baada ya miaka karibu 20. Mazungumzo hayo yanakusudia kulainisha njia kwa Donald Trump kukutana na Kim Jong Un mwezi ujao baada ya rais wa Marekani kuvunja ghafla mkutano wao uliopangwa kufanyika tarehe 12 mwezi Juni. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Miezi kadhaa tu iliyopita, wazo la kwamba afisa huyu wa Korea Kaskazini mwenye mamlaka makubwa angeliweza kufika mjini New York lisingefikirika. Lakini huyu hapa kwa nia ya kuokoa mkutano. Sasa basi, kiongozi wa Korea Kaskazini amempeleka kujaribu kutafuta maafikiano.
The conversation.
Mazungumzo yatalenga zaidi hatua mpya ya kuondoa silaha za nyuklia katika rasi ya Korea. Na hivyo ndivyo mazungumzo haya yanayoendelea kufanyika sasa yanahusu, na yatahusu pia mkutano huu utakaofanyika Singapore. Mradi tu hayo yakiwa sehemu mojawapo ya mazungumzo, tutaendelea kuilenga tarehe 12 mwezi Juni.
Baada ya picha za kirafiki wakati wa chakula hicho cha jioni na waziri wa mambo ya nchi za nje Mike Pompeo kwenye jumba la kibinafsi mjini Manhattan, wako tayari tena kuanza siku ya pili ya mazungumzo yao. Lakini maafisa hapa wanasema ili mkutano wa viongozi hao uweze kufanikiwa, wa Korea Kaskazini lazima waseme wazi hatua zipi za kuondosha kabisa silaha za kinuklia wako radhi kuzichukua. Dunia nzima inaangalia kwa makini. Akichunguza sana hali ya mambo ilivyo leo mjini Pyongyang, si mwingine bali ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi Sergei Lavrov. Akikutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, Lavrov anasema anatarajia mkutano wao mkuu uliopangwa utafanyika na amemletea salamu njema za Vladimir Putin. Mkutano mkuu wa Trump na Kim, ikiwa utafanyika na wakati utakapofanyika, utawakilisha hatua moja kabambe ya maendeleo, lakini inaelekea ni mwanzo tu wa utaratibu mrefu ambao wajasiriamali wengine duniani watahitaji kujihusisha nao. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Tume ya Muungano wa Ulaya imesema uamuzi wa Washington kuweka kodi katika bidhaa za chuma na aluminium kutoka nje haukubaliki. Muungano wa Ulaya na Mexico zote zimeapa kuchukua hatua kama hiyo dhidi ya Marekani, huku Ujerumani ikisema hatua hiyo ni kinyume na sheria za kibiashara. Marekani inasema itaendelea na uamuzi wake huo ambao umeleta mvutano na washirika wake wakuu.
Waziri Mkuu wa Hispania Mariano Rajoy yuko hatarini kuondolewa madarakani baada ya chama kidogo cha PNV kutaka kuunga mkono upinzani wa kisoshalisti. Kura zao tano zitatosha kumwondoa Bwana Rajoy Ijumaa baada ya zaidi ya miaka 6 madarakani. Ikiwa upinzani utashinda, kutakuwa na uchaguzi wa mapema. Kiongozi wake Pedro Sanchez ametaka kura ipigwe baada ya mahakama kuu kukitoza faini chama cha waziri mkuu cha People zaidi ya dola robo milioni kutokana na rushwa. Umoja wa Mataifa unasema umefikia makubaliano na serikali ya Myanmar kutengeneza mazingira salama ya Waislamu wa Rohingya kurejea kwa hiari kutoka Bangladesh. Unasema makubaliano yataruhusu mashirika ya umoja huo kuingia jimbo la Rakhine nchini Myanmar kukagua hali huko ili kuwasaidia wakimbizi kupata taarifa zaidi kuhusu kurejea kwao ikiwa watahiari kufanya hivyo. Serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imekumbwa na kashfa za ufisadi katika siku za karibuni, huku ikilaumiwa kushindwa kuchukua hatua za kutosha kukabiliana na ufisadi. Kumekuwa na maandamano katika miji mikubwa nchini humo leo kulalamikia wizi mkubwa wa fedha za umma unaoendelea. Wakenya wameonyesha ghadhabu yao dhidi ya maafisa wa serikali wanaotuhumiwa kuhusika na ufisadi huo kuachiliwa huru. Kashfa ya kupotea fedha dola milioni 80 katika mazingira yenye utata imekuwa ikigonga vichwa vya habari. Watu 20 wamefikishwa mahakamani. Mercy Juma anaarifu kutoka Nairobi.
Walitembea kutoka upande mmoja wa mji hadi kwenye lango kuu la mahakama ya juu, kisha wakafululiza hadi bungeni wakilalamikia uporaji wa pesa za umma ambao umevuma katika sekta mbalimbali serikalini.
Wakenya hawa wanaonyesha kughadhabishwa kwao na wizi wa pesa za umma ambao unaendelea katika sekta mbalimbali za serikali, na kuwa hapo awali licha ya washukiwa kadhaa kukamatwa, hakuna ambaye ametiwa korokoroni hadi sasa.
Waandamanaji hao wanasema Wakenya hawafai kukubali ufisadi uwe jambo la kawaida nchini.
Tunasema wezi wote wa mali ya umma warudishe, waende kotini na waende jela na warudishe mali yote ya umma ambao wameiba. Tumeongea juu ya ufisadi kwa muda mrefu, mpaka ufisadi Kenya imekuwa ni kama vile unaweza salimia mtu.
Sakata inayogonga vichwa vya habari wakati huu ni ile ya dola milioni 80 za shirika la vijana NYS. Miradi kadhaa ilianzishwa sehemu mbalimbali, mtaa wa Kibera ukifaidika zaidi. Lakini miaka mitatu baadaye, baadhi ya miradi iliyokuwa ikiendeshwa na vijana ilikwama baada ya shirika hilo kukumbwa na sakata ya kwanza. Miradi hiyo ni kama vyoo vya umma, mashine za kusaga mahindi na matenki ya kufuga samaki. Monica Atieno ni mmoja wa wale waliopoteza ajira wakati huo na leo anaendesha biashara ya kupika chapati.
Job hakuna. Yaani hata niking'ang'ana, saa zingine unaweza pata napika unga mbili. Unga mbili surely nimeamka kwangu saa 11. Niko hapa kwa hii kibanda yenye unaona nimekaa. Na bado kwa saizi bado niko. So hapa kwa saizi naweza sema NYS ilikuwa better.
Rais Uhuru Kenyatta, ambaye wakati mmoja alionyesha hasira na kuonekana kana kwamba amekosa namna ya kukabiliana na ufisadi, pia ameelezea kughadhabishwa kwake na wizi unaoendelea.
Na tumesema hiyo mali yote ambao watu wamechakua tutahakikisha imerudishwa, ndio itusaidie kujenga barabara na kupatia watu maji kulingana na vile tulikuwa tumepanga. Wewe uliiba peke yako, chukua msalaba yako peke yako.
Benki 10 zinazodaiwa kuhusika katika sakata hii ya NYS kwa kuidhinisha malipo bila kuuliza maswali kulingana na sheria za benki sasa zinachunguzwa. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amesema mazungumzo kati ya waziri wake wa mambo ya nje Mike Pompeo na mmoja wa maafisa mwenye cheo kikubwa Korea Kaskazini yamekwenda vizuri. Bwana Trump amesema anatarajia kupokea barua kutoka kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un hapo kesho. Maelfu ya watu nchini Kenya wameandamana hii leo katika miji mikubwa nchini humo kulalamikia wizi mkubwa wa fedha za umma unaoendelea nchini. Wakenya wamebainisha hasira zao dhidi ya maafisa wa serikali wanaotuhumiwa kuhusika na ufisadi huo kuachiliwa huru.
Nchini Uganda, matukio ya utekaji nyara na mauaji yamelishtua taifa zima. Baadhi ya watekaji wamekuwa wakitishia hadi chini ya dola 300 kama kikombozi. Kwa mujibu wa ripoti ya polisi, kumetokea matukio 40 ya utekaji yaliyoripotiwa tangu mwanzoni mwa mwaka huu, wengi wakiwa wanawake na watoto. Maximiliana Mtenga anaripoti.
Huu ni mkasa mwingine tena unaoathiri familia maskini nchini Uganda. Rose Nakieseka wa miaka 18 alitekwa nyara takriban kilomita 150 kutoka hapa katika mji mkuu Kampala alipokuwa anafanya kazi. Maiti yake iliyoanza kuoza ilipatikana siku chache baadaye. Watekaji wa Rosie walikuwa wameitisha dola 1,000 kama kikombozi. Jamaa na marafiki walifanikiwa tu kupata dola 300.
Gavumenti eggyeyo n'ag'emubuto
Serikali inatakiwa kufanya juhudi zaidi kuwakabili watu hawa kwa sababu ina uwezo huo. Lazima iondoe shaka iliyoko sasa juu ya serikali na kudhibiti uhalifu wa hao watu.
amaanyi erwanyise abantu abo.
Hofu kubwa imetanda nchini Uganda kwa kuwa wanawake wamekuwa wakilengwa zaidi na wahalifu sugu nchini humo. Kati ya watu 8 waliotekwa nyara na kisha kuuawa tangu mwanzoni mwa mwaka huu, 5 ni wanawake na watoto 3. Na hii inafuata wimbi jingine la mauaji mwaka jana ambapo lililenga wanawake 20. Spika wa kwanza mwanamke nchini Uganda anahimiza serikali kufanya zaidi kuwalinda raia wake.
Kinachonishangaza ni ujasiri waliokuwa nao hao wahalifu. Yaani unakaa katika teksi mwendo wa saa 10 jioni, unaamua kumkata mwenzako shingo mchana peupe. Nadhani huu ni ujasiri wa wahalifu ulioongezeka humu nchini, hatujawahi kuuona.
Hata hivyo, maafisa wanahimiza kuwa asilimia 30 ya visa vinavyoripotiwa vya utekaji ni vya uongo. Wengine wanapanga utekaji wao wenyewe ili kupata fedha, lakini wanasema wanafanya kila wawezalo.
Established in all our centers.
Tumeunda katika vituo vyetu vyote kitengo cha kushughulikia haswa wanawake.
And we have also intensified patrols.
Pia tumeongeza doria katika maeneo ambayo wanawake wanaaminiwa kuwa katika hatari zaidi.
Be vulnerable in those areas.
Baba yake Rosie anasema anashinikiza kupatikana haki kwa mauaji ya binti yake. Lakini kuna familia nyingine jamaa wanaoishi kwa mshtuko na hofu. Maximiliana Mtenga, BBC.
Hayo yakiwa yanatokea huko Uganda, katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na hali ya kutoweka pia kwa Pakistan kadhaa wa madhehebu ya Shia. Hii ni kwa mujibu wa familia zao ambazo wanaamini kuwa wanazuiliwa na maafisa wa usalama. Watu hao hawakufikishwa mahakamani kushtakiwa, lakini rubaa za jamii ya eneo hilo wameiambia BBC kuwa wanaamini kuwa watu hao wanazuiliwa na idara za upelelezi kwa shutuma za kushirikiana na wapiganaji wa nchini Syria. David Wafula anatuelezea zaidi.
Video hii ya CCTV inaonyesha jinsi Naim Haida mwenye umri wa miaka 30 alivyokuwa akichukuliwa na maafisa wa usalama katika mji wa Karachi mwezi Novemba mwaka 2016. Tangu wakati huo hajaonekana tena. Polisi na maafisa wa idara ya upelelezi wanakanusha kuwa wamemweka rumande. Familia ya Haida inasema alikuwa ndiyo kwanza amerejea kutoka kuhiji nchini Iraq akiwa pamoja na mke wake aliyekuwa mjamzito. Na baada ya mwaka mmoja mke wake alijifungua mtoto kiume ambaye hakuwahi kukutana na baba yake.
Hakuna anayetuambia lolote kuhusu yuko wapi, ana hali gani. Tuna wasiwasi mkubwa. Angalau angetuambia anashutumiwa kwa kufanya kosa gani. Watoto huwa wananiuliza baba yetu atarejea lini, ni wajibu nini?
Haida alikamatwa kutoka eneo hili la Karachi lenye washia wengi. Watu wengine 7 kutoka eneo hili nao pia hawajulikani waliko. Lakini inaaminiwa kwamba wanaume waliotoweka wanashutumiwa kuwa na uhusiano na kundi hili la wanamgambo nchini Syria, kikosi cha Zainabiyun. Hiki ni kikosi chenye kiasi cha Wapakistani wenye madhehebu ya Shia wanaofikia 1000 na wanapigana kwa niaba ya Bashar al-Assad. Rashid Rizvi amekuwa akifanya kampeni kuhusu watu hawa wasiojulikana waliko. Anasema wengi wao walikamatwa baada ya kwenda kuhiji Mashariki ya Kati.
कुछ रियासती इदारों के अफसरान हमसे मिले।
Baadhi ya maafisa kutoka mashirika ya upelelezi walikutana nasi na kutushawishi kuachana na harakati zetu Wametuambia kwamba watu hawa wamekwenda kupigana Syria dhidi ya Daesh na Al-Qaeda. Nikawaambia ikiwa ni hivyo basi mwashtaki, kuna haja gani basi ya kuwa na mahakama?
Picha hizi za wapiganaji wa Zainabiyun ziliwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Idara za usalama zinahofia kwamba wale wanaorejea kutoka Syria huenda wakaongeza mvutano wa kidini nchini Pakistan baina ya Washia na Suni walio wengi. Lakini familia za wanaume hao wasiojulikana waliko wanahitaji kujua kama kuna ushahidi wowote dhidi yao na hivi sasa watu hawa wako wapi. David Wafula, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, Stamford Bridge mpya mashakani baada ya mmiliki wa Chelsea kucheleweshewa kibali chake cha kufanya kazi hapa Uingereza. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Meneja wa Real Madrid Zinedine Zidane amejiuzulu nafasi yake baada ya miaka 2.5. Zizou ameshinda klabu bingwa Ulaya mara 3 na kombe la ligi kuu ya Hispania mara moja tangu alipojiunga nao Januari mwaka 2016. Zidane ambaye aliwahi kuzichezea Real Madrid, Juventus na Bordeaux alikuwa na mkataba na Real hadi mwaka 2020. Zidane amewaambia waandishi wa habari kuwa klabu hiyo sasa inahitaji sauti tofauti, ikiwa ni siku 5 tu baada ya kupata ushindi wa 3-1 dhidi ya Liverpool kwenye fainali ya klabu bingwa Ulaya. Kiungo huyo wa zamani wa kimataifa wa Ufaransa alianza kuifundisha Real baada ya Rafael Benitez kufukuzwa. Amesimamia mechi 149 na kushinda 104 na kupata sare 29. Mwezi Februari mwaka huu, Zizou alisema ataacha kazi iwapo ataona hana kipya zaidi katika mafunzo yake. Kimbembe cha kutafuta mrithi wake sasa kimeanza.
Que después de 3 años un entrenador es difícil seguir
Baada ya miaka 3 ni vigumu kwa kocha kuendelea kufanya kama kawaida, hasa baada ya kushinda klabu bingwa Ulaya mara 3.
haciendo lo que hace, sobre todo ganando 3 Champions League.
Sidhani kama ni wazi kushinda tena mwaka huu.
Yo no lo veo tan claro seguir ganando este año.
Kwa hiyo kama mshindi, na mimi hupenda kushinda, sipendi kupoteza, na ninapohisi kuwa sitoshinda, basi nadhani ni vyema kuwepo na mabadiliko.
Entonces, como yo soy ganador, pero a mí me gusta ganar, me gusta ganar. Yo cuando en cualquier cosa.
Wakati kiungo mmoja akiachia ngazi, kiungo mwingine ndio kwanza anapanda ngazi. Mchezaji wa zamani wa Chelsea Frank Lampard ameteuliwa kuwa meneja wa klabu ya Derby County na kusaini mkataba wa miaka 3. Lampard, ambaye hii itakuwa kazi yake ya kwanza kama meneja, amewapiku mameneja wengine 20 walikuwa wakiwania nafasi hiyo. Anakuwa meneja wa 7 wa Derby katika kipindi cha miaka 7. Lampard aliichezea timu ya taifa ya England mara 106 na Chelsea mara 646 huku akiwa mfungaji bora zaidi wa klabu hiyo. Derby inayocheza ligi daraja la kwanza ilishindwa kufurukuta mbele ya Fulham katika mechi za mtoano za kutaka kufuzu kucheza ligi kuu ya England. Wakati huo huo, Everton wamemteua meneja wa zamani wa Watford Marco Silva kuwa meneja mpya. Silva anachukua nafasi ya Sam Allardyce aliyefukuzwa mwisho wa msimu uliopita baada ya kuwa meneja kwa miezi 6 tu. Silva mwenyewe alifukuzwa kazi Watford mwezi Januari baada ya kupata matokeo mabovu kutokana na Everton kuonyesha dalili ya kutaka kumchukua. Mmiliki wa Chelsea bilionea Roman Abramovich amesitisha ujenzi wa uwanja mpya wa klabu hiyo baada ya serikali ya hapo Uingereza kuchelewa kumwongezea kibali cha kuishi na kufanya kazi hapa. Makadirio ya gharama za ujenzi wa uwanja huo mpya wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 60,000 yameongezeka na kufika pauni bilioni 1 kutokana na kucheleweshwa kwa visa ya Abramovich. Bilionea huyu kutoka Urusi hataki kuwekeza mradi mkubwa kama huo katika nchi ambayo hana kibali cha kufanya kazi. Visa yake iliisha muda wake wiki kadhaa zilizopita. Hata hivyo, uamuzi wa Abramovich hautoathiri uendeshaji wa klabu ya Chelsea. Kucheleweshwa kwa kibali hicho kumetokana na mvutano wa kidiplomasia kati ya Uingereza na Urusi kufuatia kupewa sumu kwa jasusi wa zamani wa Urusi Sergei Skripal. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Kitengo cha BBC cha Monitoring kilimfahamisha Churchill juu ya kifo cha Hitler na vilevile kiliweza kutangaza taarifa za mwanzo kuhusu maafa ya Chernobyl. BBC Monitoring imekuwa ikifuatia habari za kimataifa kwa zaidi ya miaka 70, lakini leo wafanyakazi wamehama kabisa kutoka makao yao ya Caversham Park, Reading na kujiunga nasi hapa mjini London. BBC ilikutana na wafanyakazi hao waliosikiliza taarifa za kihistoria kwa miaka. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
The listening posts at Caversham are a major source of news and information.
Walichokuwa wakikifanya ni kusikiliza matangazo ya habari kutoka kote duniani na wakikusanya taarifa muhimu kwa niaba ya vyumba vya habari na serikali. Hii ni taarifa inayothibitisha vita vya pili vya dunia vimekwisha. Mzozo wa Kuba makombora ulikwisha baada ya wafuatia taarifa hapa kumsikia kiongozi wa Sovieti Nikita Khrushchev. Linda Abbas alianza kufanya kazi hapa miaka 50 iliyopita. Kuelezea ulimwengu habari muhimu ilikuwa ni kwa kutumia typewriter kwa kasi na kutoa nakala kwa karatasi za carbon na pia kwa kutumia kamba. Anaelezea namna habari zilisambazwa.
Kwanza unahitaji kuzifikisha habari mpya katika chumba cha habari. Kwa hiyo unafika katika ukumbi huu na kupitia hapo unafika katika chumba cha habari. Kisha unahitaji kuwapa Wamarekani nakala. Wako katika ghorofa ya juu. Kulikuwa na meza ndogo na vijiboksi viwili vya mbao na kengele.
Kamba kutumiwa katika kutangazia ulimwengu huko Marekani habari.
Ndiyo, unabofya hapa.
Chris Mosley alianza kuifanyia kazi Caversham katika miaka ya 80. Lilikuwa ni jengo la kipekee likiwa na mchanganyiko wa kiungwana na chai kwa wafanyakazi wa serikali ikipitishwa kwa toroli.
Hali inaweza kusema ilikuwa ni kama nyakati za vita baridi.
Leo ni kama hamna yeyote, lakini sehemu hii ambayo haina watu ina kumbukumbu muhimu za 1986.
In 1986.
Alikuwa akisikiliza habari za Sweden na akasikia taarifa za mnunurisho, yaani radiation, kutoka Chernobyl.
Plant in the Ukraine, resulting in damage to one of the plants.
Wabunge wa Uingereza wameelezea wasiwasi wao wa wafuatia habari kuondoka Caversham, lakini BBC inaelezea kwamba nyakati zimebadilika. Hii ni enzi iliyopita.
Ni aibu kubwa. Monitoring imekuwepo tangu mwaka 1943 na hayo yanamaanisha huu ni mwaka wa 75 tangu monitoring kuwepo Caversham Park. Inasikitisha sana, lakini maisha yanaendelea.
Alex Mureithi, BBC.
Na sasa basi wako juu yetu tu hapo floor ya 6. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusiana na Zinedine Zidane kujiuzulu. Tunaanza naye Lukumai Mrishi kutoka Mombasa, Kenya. Anasema anashangaa mbona ameacha timu haraka, ni kocha mzuri sana na ana wachezaji wazuri. Zanzibarian Boy anasema ametumia busara nzuri, hakutaka kuchokwa kama kina Wenger, ameacha timu hali ya kuwa kila mtu anamhitaji. Na Charles Minja anasema dah, inasikitisha kabisa, ameondoka lakini atakumbukwa. Tunamtakia maisha mema huko aendako, hatuwezi kukusahau. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye usaidizi wa kuegesha gari unatakiwa kukurahisishia usianze kuhangaika. Lakini kwenye hoteli moja huko Sydney haikuwa hivyo. Msaidizi huyo alitakiwa kuegesha gari jeusi aina ya Porsche, lakini mara ikaserereka kwa kasi kiasi ambacho dereva huyo akaishia kuendesha gari hilo na kuliingiza chini ya SUV jekundu. Polisi ilibidi walikate gari ili kumtoa msaidizi huyo, na bahati nzuri hakuumia, ila sijui kama bado ajira anayo. Kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.